Wengi. Habari za mchana pia partners wetu IFAD, AFD, AfDB nafikiri kama wapo, Wizara ya Kilimo, management zote mbili, Mchongo TV pamoja na TADB. Karibuni sana katika hafla hii ambayo kwetu ni hafla kubwa inakwenda kutengeneza historia katika taasisi hizi mbili, Mchongo TV pamoja na Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB. Lakini haiendi kutengeneza tu historia katika hizi taasisi mbili, inakwenda kutengeneza historia kwa Watanzania, kwa kuwa tunakwenda sasa, kama mnavyojua sasa hivi tuko live, Mchongo TV imewashwa leo na kazi yake kubwa itakuwa ni kuwahabarisha Watanzania juu ya fursa zilizopo katika sekta ya kilimo, kilimo mazao, ufugaji pamoja na uvuvi. Kwa hiyo niwakaribishe sana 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 katika siku hii ya leo. Kwa kifupi tu niongelee kuhusiana na Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB. Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB ni benki ya serikali ambayo ilianzishwa mwaka 2012, lakini na kuanza kazi zake mwaka 2015 mwezi Agosti. Na kwa muda huu ambao sasa hivi tunakwenda takriban miaka 9 toka tumeanza, benki imefanya kazi kubwa kuweza kuwafikia Watanzania wengi kwa kuwa na ofisi mbalimbali hapa nchini. Kwa sasa tuna ofisi za kanda ambazo ziko ofisi za kanda 8. Ofisi ya kanda ya Zanzibar ambayo inashughulikia kanda ya Zanzibar. Tuna ofisi ya kanda ya Mashariki ambayo iko Dar es Salaam, ni upande wangu tu wa kulia wa jengo hili tulilopo. Yenyewe inashughulikia mkoa wa Dar es Salaam, Pwani na Morogoro. Tunayo ofisi ya kanda ya Kusini iko Mtwara, inashughulikia mkoa wa Mtwara, Lindi pamoja na Ruvuma. Tuna ofisi ya kanda ya Kati inayoshughulikia mkoa wa Singida pamoja na Dodoma. Tunayo ofisi kanda ya Kaskazini iko Arusha, inashughulikia mkoa wa Tanga, Kilimanjaro, Arusha pamoja na Manyara. Tunayo ofisi ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini ambayo inashughulikia mkoa wa Njombe, mkoa wa Iringa, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe. Na pia tunayo ofisi kanda ya Magharibi iko Tabora, inashughulikia mkoa wa Tabora, Kigoma pamoja na Katavi. Lakini pia tunayo ofisi nyingine iko kanda ya Ziwa, yenyewe inashughulika na mikoa mingi zaidi, kwa takriban mikoa 6 7. Mkoa iko ofisi pale Mwanza inashughulika na mkoa wa Mwanza wenyewe, Kagera, Shinyanga, Geita, Mara, Simiyu. Na hii yote ni kwa ajili ya kuwafikia Watanzania, lakini pia bado tunataka kwenda kufungua ofisi zingine za regional offices, yani ofisi za mkoa, fanya na kushirikiana na wabia au benki wabia kama 19 hivi, ambao benki hizi 19 tunazoshirikiana nazo, nia yake moja ni kuwafikia Watanzania wengi kwa urahisi, lakini pili ni kuwafikia Watanzania ambao hawawezi kuwa na dhamana, kwa sababu kupitia mfuko wetu wa dhamana kwa wateja wadogo tumekuwa tukitoa dhamana kwa mabenki haya waweze kutoa mikopo mpaka 70%, na hiyo inawawezesha sana sana vijana na wanawake. Na wanawake kwa nini? Kwa sababu kwa mila na desturi za Kitanzania au za Afrika, wanawake wengi hawamiliki ardhi, unajua hivyo, na hawamiliki mali. Kwa hiyo wengi wanapokuwa wanakuja kukopa na wao ndio wazalishaji, wanakuta hawana ardhi. Lakini TADB tukaja na serikali yetu ikatupatia fedha kwamba tuhakikishe kwamba tunatoa dhamana kwa hawa wakina mama. Sasa ninaamini hizi ndizo zitakazokuwa fursa kubwa sana za kuweza kujitangaza na kujua juu ya TADB, kwa sababu wapo watu wengi wamekuwa wakihitaji mikopo ya kilimo lakini wanashindwa kujua wanaipata wapi. Inawezekana huko sehemu ambako benki ya TADB haijafika kwa sababu ya kama nilivyosema ina miaka 9 tu, lakini tunao benki wabia ambao ukienda pale wewe waambie tu kwamba nataka mkopo ambao unadhaminiwa na TADB. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka mafedha huku TADB, tumekuwa tukiyatumia hayo kuyapatia haya mabenki mengine Ili yaweze kuwapatia Watanzania wengi mikopo, na pamoja na hayo mikopo ambayo inatolewa katika sekta ya kilimo inatolewa katika riba ndogo sana ya 9%. Naamini kwamba sasa kupitia makubaliano hayo tunaokwenda kuanza na Mchongo TV, mtakwenda kujifunza jinsi ambavyo mikopo mingi inatolewa, lakini pia kwa riba nafuu na wakati mwingine fursa nyingi. Wapo watu wengi ambao hawajui hata masoko yanapatikana wapi na nini. Taarifa wa Tanzania juu ya fursa zilizopo katika sekta ya kilimo. Utaona kwa mfano kwa miaka hii mitatu kwenda minne, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya mambo mengi sana katika sekta ya kilimo. Imeongeza bajeti katika sekta, wizara hizi za kisekta za kilimo ambayo ni Wizara ya Kilimo yenyewe pamoja na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Utaona kwa mfano Wizara ya Kilimo bajeti yake imeongezeka karibu mara nne kutoka shilingi bilioni 294 mpaka imefika trilioni 1.2 kwa muda huu mfupi. Kila mwaka imekuwa inakiongezeka, na hii yote impact yake imekwenda kwa wananchi. Lakini kuna wapo wananchi wengi ambao hawajui. Utaona kwamba pia serikali imeweza kutoa ruzuku kwa wakulima mbolea, na sasa hivi wanaenda kutoa mpaka ruzuku kwenye mbegu. Lakini inawezekana kuna wananchi ambao hawajui, wanapokwenda wengine wanatapeliwa kwa sababu hawapati taarifa za kutosha. Serikali imetoa kwamba jamani, hizi ni ruzuku mbolea, wananchi wanatakiwa kupewa kwa ruzuku, lakini watu wakati mwingine wajanja wajanja wanakwenda kuzuza. Sasa kupitia Mchongo TV, kila Mtanzania, ninaamini kwamba Watanzania wengi watakuwa wanakaa wanasikia, na hii itakuwa inasikika kwa masaa 24. Watu wengi watasikiliza na watafuatilia taarifa ambazo tutakuwa zinatoka kwenye television hii ambayo tutakwenda kuizindua, watakuwa na uelewa mkubwa zaidi. Lakini pia kutakuwa kuna watu wengine ambao wakati mwingine wanalima hawajui masoko wanayapata wapi. TV hii itawaambia masoko yanapatikana wapi. Mambo mengine mengi ambayo yako katika sekta ya kilimo na kuwaunganisha wakati mwingine hata wakulima uweze kujua kwamba ni fursa zipi wenzako labda wanalima sasa hivi aina fulani ya mazao, sio wote mpeleke, kumbe kuna fursa nyingine mnaoweza kuiacha. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kwa kifupi tu, kwa sababu siku ya leo ni siku ambayo tunakwenda kuzindua hii makubaliano kati ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB pamoja na Mchongo TV. Mchongo TV ni TV ambayo kwa kweli itakwenda kuwahabarisha wakulima wa nchi, wafugaji wa nchi, wavuvi wa nchi fursa zilizopo. Itaenda kuwahabarisha hao watu ambao wako katika sekta ya kilimo juu ya mitaji wanavyoweza kuipata, na sehemu kubwa ya mitaji wanaweza kuipata wapi? Wataipata kutoka kwenye Benki ya Maendeleo ya Kilimo ambayo ni benki ya serikali, na kama si Benki ya Maendeleo ya Kilimo ni benki ya serikali, wataipata kutoka kwenye benki za biashara ambazo zinapewa fedha hizi na Benki ya Maendeleo ya Kilimo, yaani zinapewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aidha kupitia kwenye garantii au wakati mwingine tumekuwa tukizikopesha benki hizi mikopo ya muda mrefu uweze kuwakopesha wakulima. Sasa haya yote mtaweza kuendelea kuyafaidika nayo kwa sababu tu kutakuwa kuna fursa ya kusikia kutoka kwenye Mchongo TV ambayo ni TV iliyowashwa leo, na tunakwenda kuingia makubaliano ya miaka 5 na TADB kuhakikisha kwamba wakulima wa nchi yetu wanafaidika, wanapata matunda ya nchi yao. Sasa hivi Mheshimiwa Rais anatumia neno na mimi naomba nilinakili, kilimo ni biashara. Wako watu wengi sana walikuwa wanafikiria huko nyuma kwamba unapokuwa kwenye sekta ya kilimo wewe ni maskini, ndio maana uko kwenye sekta ya kilimo, wewe huna cha kufanya, ndio maana uko kwenye sekta ya kilimo. Na ndio maana kwa vijana wale mnaonisikiliza mtakuwa mmefuatilia na inawezekana wengine mkawa mkujua, Mheshimiwa Rais alianzisha kitu kinachoitwa BBT, Building Better Tomorrow, yaani jenga kesho yako iliyo bora. Vijana hawa ambao sasa ndio taifa la kesho wanajengewa maisha mazuri zaidi ya kesho kupitia sekta ya kilimo. Na Mheshimiwa Rais ametoa kule mikopo mingi, ninaamini kupitia taasisi nyingine ya kiserikali mikopo hii imekuwa ikitolewa tena hata sio kwa 9% kama vile ambavyo kumekuwa inatoa Additive ambayo imekuwa ikitoa iko chini ya Wizara ya Kilimo. Kwa vijana hawa wamekuwa wakitoa mikopo hii kwa 4.5%. Na hili lote ni kwa sababu serikali inawajali vijana, serikali inawajali wakina mama, lakini vijana wengi, wakina mama wengi walikuwa hawana taarifa, walikuwa hawana habari juu ya hizi fursa ambazo zimekuwa zikitolewa. Kwa hiyo ninawatia shime kwamba sasa kuanzia leo fuatilieni TV ambayo imezinduliwa, na sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo tunakwenda kuipatia nguvu kuhakikisha kwamba Watanzania mnajua nini kinachoendelea na hata ambacho serikali yenu imekuwa ikifanya. Serikali imekuwa ikifanya vitu vingi vizuri, lakini hamfahamu. Pia hapo vijana wengi hawajui kwamba kuna fedha ambazo zimetolewa.
Um, Ndugu waandishi wa habari, wadau wa kilimo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Nafikiria mkurugenzi mtendaji wa TADB ameeleza yote, sio kwa upande wa TADB tu, nafikiri anaijua Mchongo TV zaidi na zaidi. Asante sana. Ameelezea jinsi Mchongo TV nini hasa lengo letu ni kuhamasisha maendeleo ya kilimo kwenye sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji Tanzania, kuonyesha fursa zilizopo kwenye kilimo, kuonyesha maarifa ambayo yanatakiwa yafanywe na teknolojia mpya zinazotokana na kilimo, masoko ya ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo nyie tune in wakulima, sasa hii ni channel yetu leo imewashwa rasmi, haijazinduliwa lakini imewashwa rasmi kupitia Star Times channel 134, channel 134. Lakini jambo kubwa jingine ambalo leo limetukutanisha hapa ni kusaini makubaliano ya ushirikiano kati ya Mchongo TV na TADB. Tunashukuru sana TADB na kwa hilo. Kama mnavyojua kilimo ni kinategemewa sana Tanzania na kinahusisha kwenye pato la taifa, na sio tu kwenye pato la taifa bali lina jukumu la kuweka chakula salama, food security. Bila kilimo uhai haupo. Kwa hiyo tunashukuru sana na leo inakwenda kuandikwa historia nyingine kabisa ya makubaliano haya, na ni mapinduzi ya kilimo kwa kweli. Historia inaandikwa leo. Asanteni sana. Kama tulivyoambiwa kwamba kilimo kinabenkika, na sisi Mchongo TV tunasema kilimo ni mchongo. Asanteni.